Nishakwambia sasa, mbona nilazimisha? Mimi sijui chochote.
Kumbe unaniona?
Hivi ni chizi nini? Unadhani hapa sikuoni?
Naomba unipe muda.
Nipe muda.
Kawaida ndio unaongea naye namna hii. Mimi nipo pale na kuona tokea mwanzo mpaka mwisho.
Nimekuja kujulia hali.
Alafu na wewe leo zamu yako. Inabidi upike humu ndani. Utatoa wapi hela? Utatoa wapi unga? Mimi sio shida zangu sijui.
Amanda! Amanda!
Amanda.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Vipi? Kila kitu kipo sawa?
Ndio kaka, kila kitu kiko sawa. Kuna tatizo kwani?
Karobo sijamzoea kwenye hali kama ile. Vipi, kuna kitu chochote kimeenda tofauti nilipoenda kazini?
Hapana. Hakuna kitu chochote kile ambacho kimeenda tofauti. Karobo alikuwa tu sawa. Labda tu kaamua tu mwenyewe kuwa vile, lakini hamna shida yoyote iliyompata.
Basi sawa. Maana sijamzoea kabisa kwenye hali kama ile mtoto wangu. Vipi, chakula kipo tayari?
Ndio kaka, kipo tayari.
Sawa, niandalie basi.
Sawa.
Hivi wewe una akili gani wewe? Eh? Kwa nini umeamua kwenda kuniza? Hebu kaa hapa kwanza. Umeamua kwenda kunizalilisha kwa rafiki yangu, kwa jirani yangu kwamba hapa nyumbani ya uli sikupi chakula, unaenda kuomba chakula, si ndio hivyo? Naongea na wewe nijibu. Nini? Yaani mimi naitwa nadhalilika mbele za watu. Unga! Unaenda kuomba unga? Wewe sikiliza. Wewe kitu nitakufanya mama yangu, yaani utakao usahau kwenye maisha yako. Nakupa mara ya mwisho. Hebu unanisikia vizuri?
Usinifanyie hivi.
Nakwambia hivi, nakupa nafasi ya mwisho kwa huruma yangu, hii nafasi ya mwisho. Ikitokea tena unarudia. Ikitokea nakuua, nakupika na kukula mimi mwenyewe. Toka hapa.
Tunamhitaji Karobo.
Sasa kumuita ndio unamuita kama mna ugomvi? Na ndio maana nilikwambia wewe una taswira ya hasira hasa ukiwa na Karobo. Kwa nini lakini? Haya, unamuita kwa ukali kiasi hicho. Unamuita kwa ajili gani?
Msamehe tu kaka yangu. Ni Karobo tu aliniomba nikiwa jikoni napika nimfundishe kupika, na ndio maana nilikuwa nimekuja kumuita.
Acha mambo yako wewe. Unamuita mwanangu kwa hasira kiasi hicho, umemzaa wewe huyu? Haya, nenda nakuja huko.
Sawa.
Wewe Karobo, kuna shida kati yako na huyu dada?
Hamna kitu.
Na ni kweli anataka kukufundisha kupika?
Ndio baba.
Haya, nenda.
Haya.
Mwanangu Karobo,
Wewe Karobo, kaniki zangu ziko wapi?
Ina maana unataka kuanga hadi muda huu?
Kuanga nini wewe? Nimezungumza mambo ya kuanga hapa. Alafu nakwambia mimi mchawi nani? Naulizia kaniki zangu niliziweka kwenye begi langu sijazikuta, ziko wapi? Na hakuna mtu yeyote yule anaweza kuzitoa isipokuwa ni wewe.
Nguo zako nimezipeleka kule shimoni. Nimeenda kuzichoma choma moto, nikazichana chana, nikazitupa.
Karobo, unachomaje nguo zangu wewe? Eh? Hivi unajua zina thamani gani kwangu zile nguo?
Hazina thamani hapa nyumbani kwetu, ila wewe ndo unaziona zina thamani sana. Yaani unataka kutuangia hadi nyumba yetu? Unamaanisha nini? Uanga wako kakafanyia kule huko Kigoma, sijui ndo Kigoma, sijui ndo nini, kafanyia huko kwenu, sio hapa nyumbani kwetu.
Karobo, nakwambia hivi, hicho kitendo ulichokifanya utakilipia. Labda mimi sio Amanda, nilitokea Kigoma, Kibondo.
Hivyo una akili wewe kwenye hicho kichwa chako? Eh? Nakuuliza una akili ama ndo zimetoka zinaingilia huko zinatokea kule, si ndio? Kwa hiyo hicho ndio chinitia hapa. Oh, kama hicho ndio chinitia, basi taarifa zishakufikia. Lione kwanza. Ashura.
binadamu wabaya wabaya, wanafurahi wakati wewe upo pabaya. Mama anamtupa mwanaye.
Hivi wewe kaka ni mwanaume wa aina gani? Unataka niongee vipi ili unielewe? Nilishakwambia sitaki ukanyage hapa nyumbani kwetu, lakini bado unakuwa king'ang'a. Kwa nini unakuwa king'ang'a? Nimekukosea nini au kitu gani unachokitaka kwenye maisha yangu? Hivi kaka, unajua ni wakati gani ninaopitia kwenye familia yangu? Unajua ni magumu mangapi? Machungu na machungu ndani ya moyo wangu, lakini bado hutaki kunielewa ninachokuambia. Nimeshakwambia kuja kwako hapa unaniletea mimi matatizo, lakini bado hutaki kunielewa. Unataka niongee kwa lugha gani ili uweze kunielewa?
Mimi sidhani kama nimekukosea, lakini naomba unisamehe.
Nikusamehe? Mimi hayo mambo ya msamaha usiki nayo kabisa. Unajifanya kuleta utu, upole mbele ya ubaya unaoficha mbele yangu. Mimi sitaki kukuelewa na sihitaji kukuona mbele ya mboni za macho yangu. Iwe mwanzo na mwisho. Nisije nikakuona unarudia kuleta miguu yako hapa nyumbani kwetu. Sihitaji kukuona tena hapa. Ondoka! Kaka, ondoka na iwe mwanzo na mwisho kufika hapa.
Mwanangu Karobo,
Sasa wewe Karobo,
We dada mchawi, kumbuka kuwa hapa ni nyumbani kwetu. Kitu chochote kitakachokwenda tofauti, tutakaoathirika Ni mimi pamoja na babangu, sio wewe mchawi. Sasa basi, hayo mauchawi unaofanyia hapa nyumbani kwetu ni bora ukafanyie kule nje mtaani. Tena ule mtaa pili kule, nenda kafanyie kule. Sio humu ndani kwetu. Na kama unataka kuendelea kukaa humu ndani, una machaguzi mawili. Either uache ama uondoke nyumbani kwenu na usirudi tena hapa nyumbani kwetu, na usipakanyage, upasahau kabisa na ufute machoni mwako. Kama hauwezi, hizi taarifa zako nitamfikishia baba, na usinitobolee macho yako kama fundi saa kapoteza nati. Unanitisha! Na usinitobolee macho kama fundi saa kapoteza nati, alafu unanitisha macho yako. Ah, unaboa. Mtoto mdogo uchawi uchawi tu, ndio maana umezeeka. Cheki ile mimvi kama bibi au babu wa miaka 7. Wewe vipi bwana? Uchawi uchawi, si ukafanyia huko kwenu Kigoma, sijui Dodoma, sijui ndo wapi. Alafu unaniambia karibu kwetu. Mimi nikafanya nini kule kwa wachawi? Si kwetu daa, tunalinga na daa yetu. Wewe vipi wewe? Mshamba tu. Alafu unanitisha bwana, usiniangalie bwana. Hiyo ni macho yake. Kama jini.
Weka. Pause.
Ningekuwa mimi hiyo simu ningecheza vizuri sana. Na usinitobolee macho yako kama fundi saa kapoteza nati.
Binadamu kwa baba
Unanitisha.
wanafurahi wakati wewe upo kwa baba.
Twende the shot. Ah, we mbona unaigiza?
Mama anamtupa mwanae,
Sasa nifanyaje?
Nipe action. Nipe action.
anamtusi mama yake.
Action.
Hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia.
Action. Action.
Yani mchawi ni mtu wa karibu ndiye anayekuharibia, ila
Twende the shot. Tulikuwa hatushiki huku, tunashika hapa, waga
Hapa.
mpende unayempenda,
tunashika hivi.
Hapa.
Hivi.
Sasa inatoka na mtandio.
Yeye pale nguo yake ndio inabidi umtawale hapa, yaani awe hapa.
Sasa unajua mimi mwili wangu mdogo, najua siwezi nikajaa kote huko.
Yaani sio unaweza ukawa huku, sawa? Umetawala ila umemtawala hapa. Yuko hapa.
Sasa nimsikie huku tena, nimsikie huku.
Wewe umemtawala hapa.
Usiniambie huku sishiki, nishikie hapa.
Si hapa?
Si ulivyokuwa unaninyanyua, lakini ushaninyanyua unapoongea unaweza
Ah, sawa.
Kanae Samudu, yani awe hapa.
Haya. Hivi.
Usimkabe hivi.
hata kama sio hivyo, yani unaweza hata ukanipindua mimi sinakupa hivi.
Usimkabe hivi. Hapa. Yaani muweke awe katikati hapa.
Sawa, hivi. Si hivi, si hivi hivi au ndo stoki tena hapa.